Swala la mauaji yanayofanya na wenza, wanawake wamekuwa wahanga zaidi wa mauaji haya. Haya nayo yamekuwa yanafanyika sana, na tatizo kubwa ni wivu wa kimapenzi. Kwa mfano kwa mwaka 2020 kituo kilikusanya zaidi ya matukio 30 ya mauaji ya wanawake ambao waliuliwa na wenza wao, ambapo 23 kati yake yalikuwa yanatokana na wivu wa kimapenzi, na haya yameongezeka zaidi ya mara mbili kulinganisha na matukio ambayo yalikusanywa kwa mwaka 2019. Na kama tunakumbuka, kamishina wa polisi anayehusika na masuala ya operesheni na mafunzo alielezea mwanzoni mwa mwaka huu kwamba kwa mwaka 2020 matukio ya mauaji yanayotokana na wivu wa kimapenzi yaliongezeka sana. Kwa hiyo, kwa haki ya kuishi, hayo ndio yalikuwa ndio mambo makuu ambayo tuliweza kuyaona. Sasa tukiingia upande wa uhuru wa kujieleza, changamoto kubwa kama ilivyoelezwa hapo awali bado ni sheria ambazo zipo ambazo zinaathiri sana uhuru huo pamoja na nafasi ya ushiriki kwa kushindwa kufikia vile viwango vya kimataifa, na hizi ni pamoja na kanuni za maudhui ya mtandao za mwaka 2018 na baadaye 2020, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016, lakini pia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kwa hiyo utekelezaji wa sheria hizo umepelekea vyombo vya habari kufungiwa na kutozwa faini, pia ukamataji na kushuka pia kwa uhuru mtandaoni. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikileta changamoto. Muda mwingine inawezekana vyombo husika vinatekeleza sheria kama ilivyo, lakini shida inaanzia pale kwenye sheria kwamba haikidhi viwango vya kimataifa. Na hiyo pia imepelekea Tanzania kushuka katika viwango hivyo vya, kwa mfano, vya uhuru wa vyombo vya habari duniani kwa nafasi 6 kwa mwaka 2020, na kabla ya hapo mwaka 2019, 18 kuelekea 19 ilishuka kwa nafasi 25, na hiyo sasa imepelekea kuathiri pia hali nzima ya upatikanaji wa taarifa. Tukiendelea na uhuru wa kujieleza, kuna swala la kanuni mpya hizi za maudhui za mwaka 2020, maudhui ya mtandao wa mwaka 2020, ambazo na zenyewe tumeona zina vifungu ambavyo vinaminya uhuru wa kujieleza. Havijatofautiana sana na kanuni zile za mwaka 2018. Kwa hiyo bado tunatoa rai kanuni hizi ziweze kubadilishwa ili ziendane na viwango vya kikanda na kimataifa vya haki za binadamu. Tukielekea upande wa uhuru wa kujieleza na kukusanyika, mambo makuu ambayo yaliathiri uhuru huu ilikuwa ni pamoja na kubadilishwa sasa kwa sheria hii ya haki za msingi na utekelezaji wa wajibu ambayo inafahamika pia kama BRADEA, ambayo ilifanyiwa marekebisho, na changamoto kubwa iliyopo ni kwamba imeathiri sana sasa nafasi ya watu binafsi na asasi za kiraia kuweza kulinda haki za binadamu, hususan haki za makundi maalum. Kuna watu wale ambao hawawezi kupaza sauti yao wenyewe na kujiwakilisha, wanahitaji uwakilishi na mtu wa kuwasemea. Lakini changamoto nyingine imekuwa ni utekelezaji wa sheria hizi, ikiwemo sheria ya asasi za kiraia ambazo pia zenyewe zimeonekana kuwa na vifungu ambavyo haviendani na viwango vya kimataifa na kupelekea kuleta athari. Kwa mfano tuliona akaunti za benki za mtandao wa kutetea watetezi wa haki za binadamu zilifungwa kulingana na sheria hizi. Kwa hiyo tunaweza kuona athari ambayo sheria inaweza ikaleta kwenye utekelezaji wa majukumu mbalimbali, hususan kwa upande wa asasi za kiraia. Na kwa upande wa hii sheria ya BRADEA, marekebisho yake yanamaanisha kwamba uwezo wa asasi kuweza kulinda makundi haya maalum unapungua kwa kiasi kikubwa, kwamba zile kesi mkakati tena haziwezi kufanywa na asasi hizi za kiraia ili kuweza kulinda watu wengi zaidi katika jamii. Tukienda kwa upande wa haki ya usawa mbele ya sheria, hii ni haki ya msingi sana kwa upande wa ulinzi wa haki za binadamu. Pale ambapo haki ya mtu imekiukwa, nafuu yake anaipata kupitia hii haki ya usawa mbele ya sheria. Na tuliona kuna mambo kadhaa chanya kwa mwaka 2020 ambayo yalifanyika kuweza kukuza haki hii, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa majengo mbalimbali ya mahakama. Kwa mfano tunakumbuka Kigoma, jengo la Mahakama Kuu jipya lilizinduliwa rasmi, lakini pia matumizi ya TEHAMA kuweza kuongeza ufikiaji haki, japokuwa na yenyewe pia unaonekana kuna changamoto zake hapo ambazo zitazungumziwa zaidi kwenye ripoti ya mwaka 2021. Lakini pia kuna pendekezo la kubadilisha kutafsiri sheria kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili ili watu zaidi waweze kuelewa masuala ya kisheria na kufuatilia kesi zao mahakamani kwa urahisi. Lakini hili ni jambo zuri sana ambalo pia tushawahi kulipendekeza huko nyuma kama kituo kupitia ripoti zetu, lakini linatakiwa liangaliwe kwa umakini wake kwa sababu ya changamoto ya kilugha, hususan lugha ya kisheria. Lakini jambo lingine ambalo lilikuwa ni zuri ni kuendelea kutolewa kwa huduma za msaada wa kisheria kwa watu ambao hawana uwezo. Changamoto sasa, kila upande pia unakuwa una changamoto zake. Bado changamoto ni kwa upande wa marekebisho ya sheria ambazo zinapelekea kuminya haki hii ya usawa mbele ya sheria. Swala la mahabusu kukaa sana ndani hususan magerezani limekuwa likizungumziwa sana, ikiwemo na viongozi mbalimbali wa serikali, ambayo inapelekea pia ukiukwaji wa haki ya mtu kuwa huru. Lakini pia kesi kuahirishwa sana mahakamani, hiyo nao bado imeendelea kuwa ni changamoto, pamoja na upelelezi kutokamilika kwa wakati, kwamba bado upelelezi unaendelea unaendelea, lakini mtu yuko kule ndani. Na tukumbuke watu wana haki ya kutendewa kama vile hawana hatia mpaka pale ambapo mahakama itawathibitishia. Kwa hiyo kuendelea kuwa ndani kwa muda mrefu kuna kiuka haki yao hiyo. Upungufu wa watumishi katika mhimili wa mahakama pia bado ni changamoto ambayo inaathiri ufikiaji wa haki. Lakini pia kuchelewa kutoa nakala za hukumu na athiri haki ya watu, kwa mfano kukata rufaa. Rushwa bado na pale kwenye sasa kwenye mahakama hizi za chini. Lakini pia uelewa, sisi huwa tunapokea wateja wa msaada wa kisheria, muda mwingine unaona ni shida ya uelewa wa haki na taratibu. Kwa mfano kuna sheria ya ukomo wa madai. Unapofungua kesi ya madai, unatakiwa umekifungua ndani ya kipindi cha miaka fulani, unakuta watu hawana huo uelewa, anakuja miaka imeshapita, kwa hiyo haki yake inapotea. Lakini pia changamoto kubwa ni ubambikaji pia wa kesi. Tumeona hili swala hata rais alizungumzia kwa kirefu kwamba lipo watu wanabambikiziwa kesi, wengine kwa maelekezo ya watu matajiri. Upande wa upungufu wa watumishi mhimili wa mahakama ni asilimia 46, ambayo ni kubwa sana kulingana na mahitaji ambayo yapo. Tukiachana na usawa mbele ya sheria, haki ya kuwa huru na salama ambayo pia inahusiana na haki hiyo ya usawa mbele ya sheria. Matukio ya madereva bodaboda kushambuliwa yameripotiwa sehemu mbalimbali. Mara nyingi wana target zile pikipiki zao. Sasa unakuta wanadhuriwa, muda mwingine wanauawa. Kwa mfano mwaka 2020 tumepata matukio matano. Kwa ni swala pia la kuangalia. Lakini kuna changamoto ya kukataliwa au kunyimwa dhamana ambapo tumeona at least matukio 8 ambayo yaliripotiwa, na pia swala la kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi linaathiri haki nyingi, haki ya kuwa huru na salama, haki ya usawa mbele ya sheria. Usafirishaji haramu wa binadamu pia umeonekana bado ni changamoto, hasa hasa kwa upande wa watoto. Tunaona kwamba hata waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene aliongelea swala la watu kubambikiziwa kesi na kutoa amri kwa makamanda wa polisi kuangalia kama watu wote ambao wako huko mahabusu wanastahili kuwa huko, la sivyo waachiwe au kupewa dhamana. Rais pia alizungumzia hilo swala mara nyingi, sio tu mwaka 2020, 2019 pia alizungumzia hilo swala la watu kubambikiziwa kesi. Lakini pia rais wa chama cha sheria cha wanasheria Tanganyika pia amezungumzia hilo swala kwamba watu wanakaa sana mahabusu wakati wakisubiri kesi zao kusikilizwa, swala ambalo linaathiri au kukiuka haki yao ya kuwa huru. Kwa hiyo hilo ni jambo pia la kuliangalia. Na pia mwaka 2020 mkurugenzi wa mashtaka aliwaachia Watu takriban 1422 ambao walionekana kwamba walikuwa wamebambikiziwa kesi. Upande wa haki sasa ya kushiriki katika utawala, hii haki inajumuisha haki ya kupiga na kupigiwa kura, na tunatambua kwamba mwaka 2020 ilikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa Watanzania kwa sababu walienda kuchagua viongozi wao kwenye uchaguzi mkuu wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Lakini pamoja na uchaguzi kwenda vizuri bila vurugu, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kulikuwa kuna madai ya rushwa miongoni mwa wagombea ikiwemo katika ngazi ya chama. Lakini kikubwa ilikuwa ni malalamiko ya kuenguliwa isivyo halali kwa upande wa wagombea hususan wa vyama vya upinzani. Na dosari nyingine kubwa ilikuwa ni wadau muhimu wa uangalizi wa uchaguzi ikiwemo Kituo cha Sheria kushindwa kuangalia uchaguzi kwa kutopata kibali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1995. Lakini pia tukio lingine muhimu kuhusiana na haki ya ushiriki katika utawala ni maamuzi ya Mahakama ya Afrika ya Watu na Binadamu kuhusiana na kuhoji matokeo ya urais mahakamani, sambamba na wadau pia kujadili sana swala la uhuru wa chombo kinachosimamia uchaguzi ambao ni NEC. Sawa, so kwa upande wa swala la kuhoji, kuweza kuhoji matokeo ya urais, tuliona Mahakama ya Afrika ilitoa hukumu yake Julai mwaka 2020 na kueleza kwamba ibara ya katiba ambayo inakataza mahakama kuhoji au kuchunguza matokeo ya urais inakiuka ibara ya 2 na ibara ya 7(1) ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Watu na Binadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya matokeo makubwa. Na kwa upande wa malalamiko kuhusiana na kuenguliwa na uchaguzi, Tume ya Uchaguzi ilipokea zaidi ya malalamiko 600. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni mengi sana kulingana na hali halisi. Sasa kuna masuala mbalimbali ambayo tuliweza kuyaangalia yanayohusiana na jinsia wakati wa uchaguzi. Kwa mfano ilionekana kwamba wanawake hawakupewa sana attention na vyombo vya habari ukilinganisha na wagombea wanaume. Hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ukatili na unyanyasaji wa wagombea wanawake, hususan matumizi ya lugha za matusi na ambazo hazifai. Kwa mfano unaweza kuona kuna moja wapo ya vyombo vya habari kiliwaelezea wagombea wanawake kama majike. Majike sio neno zuri kijinsia. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini matukio pia ya wagombea wanawake kutukanwa. Lakini kikubwa pia ilikuwa ni kulingana na lengo la maendeleo endelevu namba 5, swala la uwakilishi wa wanawake katika nafasi za uongozi. Ilionekana kuna dosari, kwani ni asilimia 9 tu ya wagombea katika vyama vyote ambao waliteuliwa kugombea nafasi mbalimbali kama wanawake. Na kwa upande wa matokeo ya ubunge tuliona walioshinda wanawake, wabunge wanawake ambao walishinda kule majimboni walikuwa ni chini ya asilimia 10. Kwa hiyo bado kuna jitihada zinahitajika kufanyika ili tuweze kufikia lile lengo la maendeleo endelevu namba 5.